Ndio maana ilibidi tu Paulo aende kamata zile kuni, maana maisha ya hawa watu wote ilikuwa ndani ya mikono ya Paulo. Sasa wewe tuulize, kiongozi anakusimamia, anabeba moyo wako, anabeba moyo wa mwingine, ni moyo tu, anabeba moyo wa mwingine, anabeba akili zenu zote, kwa anamshinda akili, kwa anamshinda sio nini, kwa anamshinda mawazo, changi wote iko na hii. Sangapi hata changanyikiwa? Sangapi hata na safari inakuwa nzito? Sio kilimpata Musa vile. Mungu naye alisema sema Musa, wale ni watu yako. Sasa leo tunakuwa tunasema wakati kundi inapita mchangamoto, kundi na inayumba, wale ni watu yako. Kiongozi angalia wale watu yako. Kundi kasimama, kundi yetu. Musa naye Biblia ni maandiko, sio nasema vitu vya kutunza. Ni maandiko ukisoma kitabu cha Hesabu. Biblia inasema Musa naye Mungu anamwambia hawa watu yako Musa, hawa watu yako. Mbona mimi na shingo ngumu? Musa naye anamwambia, Musa anapenda Musa sana. Alikuwa ni dere mwenye ni wa Musa. Anamwambia hawa watu wenye wanaita wangu, sio ndio nilipatie hawa. Aseme Mungu kwa huruma zake akajuta Mungu. Aseme Mungu akatubu. Sasa Musa alimwambia vile. Bwana tusaidie sana. Niko tu nataka kusisimua, tuwe natia viongozi moyo. Kuna nyoka wakali msafari. Kuna nyoka wakali. Jambo la tatu, la nne, kama hawa watu wote wangeenda chukua hizi kuni, hawa watu wote na kuziweka kwenye moto, labda wote wangekufa. Labda wote wangekufa na Paulo angebakia peke. Asante. Angesema kule vichwa ya wale watu. Sio vile inakuwaka. Niko nataka tu kuonyesha uzito wa kiongozi. Kundi fulani ambao mtu anasimamia kisi ni uzito mkali sana. Hata ndani ya jamaa wazazi wanasimamia majamaa ni uzito mkali sana. Tusipowaombea, tusipowashughulikia kwa njia moja na nyingine, elewa ya kwamba manunguniko yao inaweza kufikia Mungu na tunapata laana si watu. Bwana tusaidie sana. Jambo la tano, Paulo asingelikwenda kuchukua hizo kuni, misio yake ilikuwa inakufa na kuharibika. Maana katika ile Matendo ya Mitume 28 sura 7, Biblia inasema Paulo alikuwa na misio ya kwenda kuonyesha babake na mkubwa wa kile kisanga. Alikuwa anaita Publio. Ile Publio alikuwa na magonjwa ya homa. Biblia inasema kwamba alikuwa na hara. Sasa alikuwa na hara damu. Ndio Biblia inasema. Sasa Paulo alikuwa na ile misio. Ndio maana ilibidi tu akutanane na moto. Nilikuwa nahubiri kubaraka nikamwambia watu hivi mafariji. Nilikuwa nahubiri juu ya muone Mungu nyuma ya jaribu lako. Nikamwambia watu hivi, kuna wakati kuna baba tuko tunaomba baraka. Mungu nibariki, Mungu nipatie hiki, Mungu niinue, Mungu niinue. Mungu kwa neema zake